So hello my beautiful people, watu wangu wa nguvu, nimerudi tena with another bang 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 video. Okay, in my today video I'm going to show you jinsi ya kubana nywele fupi ambazo hazina dawa, nywele za asili ambazo hazina dawa. We are not adding any kibanio. So naenda kutumia nywele zangu hizi, sio ndefu, sio fupi. Forget about my makeup. I'm not good on makeup, so I did it by myself so that my video can ionekane iko poa. Okay, kama ni mgeni unakaribishwa sana sana, hujachelewa, na kama ni mwenyeji endelea kubaki, na kama bado ulikuwa huja subscribe to my channel, gusa subscription button hapa ili uwe mwanachama wa kudumu kabisa kabisa kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. So unakaribishwa sana mpenzi mtazamaji, and without further ado, let's get started. Napenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukabana nywele zako wewe mwenyewe fupi ambazo hazina dawa bila kuweka kibanio chochote, na ukibana mtu anaweza akajua labda umeweka kibanio, lakini it's your own hair. Tutahitaji kuwa na vitu vichache. Hii style ni nzuri, you can go with it everywhere, kanisani, kwenye party, everywhere unaweza ukashine na hii style. So ni nzuri na it fit everyone. Natural hair ni nzuri, usikate tamaa ukakata nywele zako. You can shine everywhere with any style. So stay tuned and learn this simple hairstyle. So the first thing you're gonna have is kamba au uzi. Unaweza ukatumia kamba au uzi. So mimi nina hii kamba. So nitapaka mafuta kidogo ili kung'arisha nywele, kung'arisha style yetu iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo nitapaka mafuta hivyo kidogo. Baada ya hapo nachukua chanuo nazichana nywele kuanzia chini. Nazichana lakini sichani mpaka juu, nazinyanyua tu nywele za chini ili ziweze kubanika vizuri. Alafu juu tuweze kupata mawimbi, yani juu tunataka style yetu juu ionekane kama vile kibanio. Kwa hiyo hauna sababu ya kuzichana nywele zikanyooka, ndio maana nazinyanyua tu kwa chini, nazinyanyua kuongeza volume. So baada ya hapo nachukua gel. Unaweza ukatumia gel ya aina yoyote, lakini mimi natumia Eco Gel. Kwa hiyo unaweza ukatumia gel yoyote ili kuzifanya nywele za mbele hizi na nyuma ziweze kulala vizuri, yani unavobana zisiweze kusimama au nywele nyingine zikabaki. Kwa hiyo utapaka hiyo gel, alafu utaendelea kuzichana. So baada ya hapo unachukua kamba yako au uzi na kisha unaufunga kwa mbele kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo utaifunga mbele na kuishikilia hapo kwenye fundo lako ili isiweze kuachia, na ukiendelea kuvuta kwa kupandisha juu hii kamba ya nyuma kama mnavyoona kwenye video. Utakuwa ukifanya hivyo polepole hata upande kwenye pande zote utakuwa ukifanya hivyo.
So the next thing, I'm going to use this kitambaa kwa ajili ya kufunga. Ya baada ya hayo yote basi tunakwenda kutengeneza baby hair au edges. So utapaka gel, napaka equal gel kwenye baby hair, kwenye edges ili tuweze kuzitengeneza vizuri kabisa, style yetu iweze kupendeza. Yeah. Unaweza ukaacha hicho kitambaa chako kwa dakika 10 mpaka 15, then ukafungua ili kuweza kuiruhusu ile gel yetu iweze kushika vizuri kwenye nywele. Ukiacha kwa muda mrefu ndivyo inavyokaa vizuri kwenye nywele. So acha tukae dakika 12 mpaka 10 mpaka 15, then turudi tuone nini tumepata. Okay, so hii ni baada ya dakika 15, so we are back again. So acha tufungue tuone nini tumepata. Tada! Wow. Hiyo ndo style yetu. Ni njia rahisi sana ya kubana nywele zako fupi za asili ambazo hazina dawa. Ni njia rahisi sana as you can see. Yeah, so you can do it by your own. It's simple and good. Fanya hivi nawe pia uweze kutokezea, uweze kushine and yeah. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka mwisho. Kama umependa usahau kulike na kama ulikuwa huja subscribe, please gusa button nyekundu hapa chini imeandikwa subscribe ili uwe mwanachama wa kudumu kabisa kabisa wa channel yangu ya Urembo na Asili, na usisahau kugusa alama ya kengele itakuwa imejitokeza pembeni ya neno subscribe so that you can get notification every time when I post a video. Asante kwa kuangalia, and if you have anything to tell me, comment down below. Thanks for watching.